Bwana vipi Mtanzania popote pale ulipo, hii ni Mwambani TV. Asante sana kwa kuichagua kuitazama, na kila siku bana tunakuletea zile update muhimu sana ambazo kwa namna moja au nyingine utakuwa unaburudika vizuri. Lakini siku ya leo bwana, tulichokusogezea ni mwanadada ambaye anaitwa Rackel Stylist. Huyu ni designer ambaye kazi yake kubwa ni kuwapendezesha wasanii hususan katika swala zima la kufanya video, lakini na mitoko tofauti tofauti. Na kama ulikuwa ujui, aliyemtoa huyu ni Hamisa Mobetto, na kikubwa zaidi ambacho kimemfanya ang'are sana, kama unaijua video ya Oka ya kwake Diamond Platnumz akishirikiana naye Mbosso, ile Shangazi Kaja ile ambayo kaipiga Diamond, yeye ndo aloi design. Lakini pia amezungumza changamoto ambazo anakutana nazo katika kazi yake.
Kwenye upande wa malipo kwa wasanii inategemea na wewe kazi yako umewekeaje thamani. Mara nyingi watu wengi ambao tunaingia kwenye kufanya kazi kwenye swala la entertainment, huwaga tunaangalia kuna watu wa aina mbili. Kuna ambao wanaangalia hela na kuna wale ambao wanataka apate exposure. Msanii akikufuata, wengine wanajibu lolote kutokana na huyu ni msanii gani kanifuata, nataka nifanye kazi na ni kwamba yeye alikuwa anatamani kufanya kazi na yule pale. Au kuna wengine pia tunataja kitu, msanii anakubembeleza, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Lakini pia kuna hao wasanii ambao ni Waswahili na ni waongo. Kwa sababu yeye ni msanii anataka umfanyie bure, kwa sababu yeye ni msanii anataka umfanyie bei cheap, anakuambia enda kutag, of which inategemea na msimamo wa mtu kukubali au kukataa. Kwa upande wangu mimi nafanya kila kitu mwenyewe kasoro kwenye kushona, nina team. Ndio maana kila mtu anakuwa na timu yake. Huwezi ukasema mimi nimeenda kufanya kazi labda let's say na wewe hapo Dolly, nianze kukwambia kwenye credit naomba umpe fundi wangu, umpe mtu aliyechora, unipe mimi, umpe mtu alienda kununua vifaa, of which is not okay. Anachukua credit ile jina la kampuni. Wale wengine wako ni nyuma ya kampuni. Huwezi ukampa kila mtu, ni uongo. Kwa mimi mtu ambaye labda let's say I wish nifanye naye kazi, mimi naona mtu ambaye naweza nikaendana naye kidogo style zake, naweza nikasema kuna Doja, Cardi B and Beyonce. Hao watu watatu, kwa sababu I think hata nikikutana nao kidogo nikiongea kitu anaweza akanielewa. Lugha zetu tunaweza tukaongea lugha moja.